Mwana ukuu wa Mwafrika, bado tuko tunaiangalia Afrika yetu hii, lakini hasa kwenye ukanda huu ambao ni ukanda wa Sahel au wanaita the Alliance Sahel States, ambapo hawa miamba watatu tayari wamejiondoa rasmi kwenye umoja wa ECOWAS, umoja ambao wameutuhumu kuwa ni mkono wa Ufaransa kwa ajili ya maslahi ya Ufaransa, huku wakipora rasilimali za Afrika. Yaani ni Mfaransa, hii ECOWAS ni mkono wa Ufaransa ambao anautumia kwa ajili ya maslahi yake kupora rasilimali za Afrika. Kwa ndio maana miamba hawa wamejitoa, hawa miamba watatu ambao ni Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, na hawa ukumbuke wote ni wanajeshi. Ndio maana wameunda umoja wa kijeshi wa Sahel, Sahel States au AES inajulikana hivyo. Kwa hiyo sasa rasmi sasa wamejiondoa kwenye umoja wa ECOWAS. ECOWAS iliyokuwa na mataifa 15, yakiwemo Ivory Coast, yakiwemo Mali yenyewe, yakiwemo Burkina Faso, Niger, Nigeria, ikiwemo Ghana, ikiwemo Gabon, ikiwemo Togo, ikiwemo Benini na mataifa kadha wa kadha. Lakini wameweza kujiondoa kwa sababu ya kile wanachokiongea kuwa hii ECOWAS ni tawi sasa limekuwa la Mfaransa kwa ajili analitumia kwa sababu ya maslahi yake, huku Mfaransa akipora mali za Afrika. Ndio maana miamba hawa wameamua kujiondoa kwenye umoja huu, umoja wa ECOWAS, umoja ambao ulianzishwa mwaka 1975, malengo makuu yakiwa ni kwanza kudili na swala la uchumi katika haya mataifa ya West Africa. Ndio maana ECOWAS, kirefu cha ECOWAS ni Economic Community of West African States, ndio maana ya kirefu cha ECOWAS. Kwa hiyo sasa hawa wao waliunda, maana huu umoja uliundwa, nakumbuka aliyekuwa rais wa Liberia ndio aliunda, waliundia pale hapa Nigeria. Pale Nigeria wakaunda huu umoja na kwa hiyo hilo jambo lilikuwa la kwanza, lakini jambo lingine lilikuwa ni kuondoa, to eradicate poverty katika ukanda huu wa Afrika Magharibi. Ndio lilikuwa jambo lingine la pili kwa kuundwa kwa umoja wa ECOWAS, umoja wa kiuchumi, kwa sababu ni umoja wa kiuchumi. Lakini jambo lingine la tatu, kusimamia rasilimali ambazo zinapatikana kwa ajili ya kuwanufaisha raia wake. Lakini matokeo yake miaka zaidi sijui ya ngapi, maana ni mwaka 75, tunaongelea miaka kwenda 50 sasa, maana ukiongelea 75 ni miaka 50 itakuwa, yes. Kwa hiyo miaka 50 ya kuwepo kwa chombo hiki cha ECOWAS au huu umoja wa ECOWAS, umoja wa kijeshi, bado mataifa haya yameishi kwenye umasikini wa hali ya juu, umasikini ambao hata hauneneki. Lakini nenda kaangalie viongozi ambao wanayaongoza haya mataifa. Kwanza ni puppets wa Mfaransa, ni vibaraka wa Ufaransa, alafu wao wana maisha expensive sana, huku wakiwaacha raia wao wakiishi kama kuzimu, lakini wao wakiwa wako pale kwa ajili ya kusimamia maslahi ambayo ni ya Mfaransa. Kwa hiyo sasa hawa miamba watatu wakasema hatutaki unafiki, wakaamua kutoka. Lakini kabla hawajatoka, tunakumbuka kwanza walianzisha passport ya pamoja ambayo ni AES passport, ambayo hii inaweza kutumika kwenye haya mataifa yote. Lakini kingine wakasema wanakuja na sarafu yao. Ili ni jambo lingine pia walilolisema, na bado wanaendelea na mipango mingine. Lakini tunakumbuka mwanzo kabisa wakati ambapo Niger sasa ndio imepindua, kwa sababu tukumbuke Niger ni 2023, lakini Burkina Faso alipindua huyu Ibrahim Traore 2022, lakini Mali Assimi Goita alipindua ilikuwa ni 2020. Sasa baada ya Niger waliona hawa ECOWAS wakaona sasa hawa wanataka kuleta mazoea. Sasa tumeona Mali, tukaona Burkina Faso, tena na Niger. Sasa ukumbuke Niger pale palikuwa na miradi mikubwa ambayo Mfaransa alikuwa anaitegemea, kwa sababu ilitegemewa pia hapo Niger papite mabomba ya mafuta kutokea Nigeria kupitia hapo Niger yaende mpaka Ulaya, yanayotoa mafuta kutoka Afrika, bomba hizi pipe hizi mafuta na gesi kutoka Afrika kwenda Ulaya lakini yangepitia Niger. Sasa Niger pamepinduliwa, utapitisha wapi ili bomba? Maana yake hamna mahali pa kupitisha. Kwa hiyo ikawa sasa Mfaransa kawaambia ECOWAS, nataka msaidie nyinyi mataifa.
Ya Afrika ya ECOWAS msaidie kurudisha utawala wa kidemokrasia baada ya kupinduliwa kwa Mohamed Bazoum ndani ya taifa la Niger. Kwa hiyo hawa sasa, hawa umoja huu wa Sahel wakasema mkija kuivamia Niger tuko wote hapo tutaivamia. Na tutakumbuka hata Mamady Doumbouya wa Guinea Kanali naye akasema na mimi mniite kama wakija kuwavamia, kwa sababu hebu imagine, ndio haya mambo ambayo Trump anatushangaa. Yaani tunaenda kununua silaha tuje tuue ndugu zetu. Yaani Nigeria ilikuwa iko tayari pamoja na Ghana, ni mfalme yule wa Ghana ndo alikataa akasema sio utamaduni wetu sisi wa Afrika kuuana. Lakini Nigeria pamoja na Ghana pamoja na mataifa mengine ambayo hata ilikuwa Gambia pia nafikiri kwa Adama Barrow, na kwenyewe pia vile vile wakasema kuwa wako tayari jeshi hili la pamoja liingie liende pale Niger, liende likaanze yani waanzishe vita, manake tuanze kuuana kwa interest ya Ufaransa. Ndio maana hawa miamba wakasema jaribuni muone. Sasa umoja wao ndio ukasababisha ECOWAS wakaogopa kuvamia pale Niger, na ndio maana sasa wakasema kwa sababu umoja ni umoja wa kinafiki, ni umoja wa kishetani, sisi tunaamua kutoka. Ndio maana hawa miamba sasa unaona wameamua kutoka kwenye huu umoja wa ECOWAS. Sasa ukumbuke hakuna uhuru unaokuja bila kujisacrifice. There is no freedom without sacrifice. Ndio maana ukumbuke hao wameamua kusacrifice kwa sababu kwanza haya mataifa yote matatu Mali, Niger na Burkina Faso ni landlocked countries, kwa maana kuwa wao bandari zao ni bandari kavu, hawana bandari ya maji, ndio maana yake. Ndio maana juzi hapa wakati tunaongea kuhusiana na Togo kuwa ni kama yuko tayari kutaka kujiunga na huu umoja wa Sahel, maana yake hii itawarahisishia hawa, kwa sababu Togo pale Lome wao wana bandari na bandari hii wataitumia sasa kuingiza vitu na kutoa vitu nje ya mataifa yao, ndio maana yake. Kwa hiyo hii itakuwa haina shida, lakini sasa ni kuwa hii ndio wamesacrifice sasa, kwa sababu hizi ni landlocked countries ambazo kimsingi basi itakuwa hivyo. Lakini tunakumbuka wakati ule ECOWAS waliwawekea vikwazo, mojawapo ikiwa ni no fly zone, ambapo sasa ndege hizi walizikataza za haya mataifa zisiruke kwenye anga zao. Hicho kilikuwa ni kikwazo cha kwanza. Lakini kikwazo cha pili ilikuwa ni nini? Waliwakataza, nafikiri walifunga mipaka. Kikwazo kingine walifunga mipaka, manake raia wa haya mataifa hawatakiwi watoke kwenda kwenye hizo nchi. Lakini baadaye wakaja wakaondoa hivyo vikwazo, na walivyoondoa hivyo vikwazo hawa ECOWAS wakasema sasa mko huru na bado tuna wahitaji, kama mkitaka kuja huku upande wa ECOWAS au kwenye umoja wa ECOWAS bado tunawataka muweze kurudi. Lakini miamba waliendelea kukaza, wakasema hapana, hatutarudi huko. Okay, sasa hasara kwa ECOWAS hasa hasa ni ipi baada ya hizi nchi tatu kuweza kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS? Kwanza wamepoteza watu milioni 76 katika watu milioni 446. Kwa sababu kumbuke haya mataifa yote, huo ukanda wa West Africa, mataifa haya ya ECOWAS yana watu ambao ni milioni 446. Sasa haya mataifa matatu, Mali, Burkina Faso pamoja na Niger, hapa kuna raia milioni 76. Kwa hawa milioni 76 wanakuwa wametoka sasa, sio tena wanachama wa ECOWAS. Kwa maana yake kuna mapato ambayo yanapotea kulingana na hii idadi. Lakini kitu kingine ni geographical, ya tunasema eneo la kijiografia, kwa sababu watakuwa wamepoteza ardhi, lakini ardhi hizi wamezipoteza kwa namna hii. Sasa anayeumia hapa sana sio ECOWAS, watakaoumia zaidi watakuwa ni Wafaransa, kwa sababu Wafaransa watakuwa wamepoteza mali. Mfano, nikupe mfano kama kwenye taifa la Niger. Niger pale tunakumbuka vizuri sana kuwa uranium kutokea pale Niger ndio iliyokuwa inaendesha nishati ya Ufaransa kwa asilimia 65, uranium ya Niger, kwa sababu Niger ni matajiri kwa uranium. Lakini pia kati ya Mali na Burkina Faso, Mfaransa pia amepoteza dhahabu. Ukumbuke kuwa Ufaransa ni taifa la nne kwa kuwa na shehena kubwa ya dhahabu duniani, lakini hawana mgodi hata huu mmoja. Nenda kaangalie kwenye haya mataifa nayoyataja, walikuwa hawana dhahabu, umasikini wa kutupwa, hakuna chochote kinachofanyika, hakuna maendeleo, ugaidi unawasumbua, usalama kwenye haya mataifa Hakuna, lakini hawana hata shehena moja, hata tani moja ya dhahabu. Ndio haya hawa miamba wakasema hapana, tunataka sisi sasa tuanze kujitegemea wenyewe na kuondokana na hili tawi la Mfaransa ECOWAS, ambayo Mfaransa anaitumia kwa maslahi yake kwa ajili ya kuchota mali Afrika, hasa kwenye haya mataifa yao. Ndio maana hawa miamba wameamua kuchomoka na kuachana kabisa na ujinga ujinga na mambo kadha wa kadha ambayo yanayofanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, ni ndivyo hivyo, nami nikaona niwaletee hii habari kuhusiana na hawa miamba. Sasa wameamua rasmi kutoka kwenye umoja wa ECOWAS. Hawako tena ECOWAS. Kwa sasa hivi wako kwenye umoja wa kijeshi wa Saheli, ambapo wamekaribisha kila yeyote ambaye anataka kuwa huru kuondokana na ukoloni mambo leo, maanake anakaribishwa pale kwenye huu umoja wa Sahel, na sio ule umoja wa kiuchumi wa ECOWAS, umoja wa kinafiki. Tunawashukuru sana kuendelea kutusapoti wanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana, sapoti yenu tunaiona kwa kuangalia video zetu, kuzilike, kusubscribe, lakini pamoja pia na kushare. Tumeona sapoti yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.